Tunaishi kwa sababu ya fikra. Dunia ipo kwa sababu ya fikra. Ukiondoa fikra hakuna maisha. Hatari ni pale mungu wa dunia hii ambaye ni shetani anapopofusha fikra au shambulio la fikra kwenye maisha ya mwanadamu. Ukisikia maisha ni magumu, ukisikia tu kuna ugumu wa maisha, kuna mtu mmoja pengine anayepaswa kufanya maamuzi kwa ajili ya wengine, au huyo mtu mwenyewe anayesema maisha ni magumu ana shambulio la kifikra. Na mashambulio ya kifikra ni yale yanayopofusha fikra. Kuna jambo ambalo Mungu anatuwazia kwenye utumishi, kwenye kipawa, kwenye karama, kwenye huduma, kwenye biashara, kwenye uwekezaji. Kuna fikra ya kimungu. Sasa namna gani ya fikra ya kwako kuconnect, and you have to connect with ile fikra ya kimungu. Yaani uconnect mawazo yako, fikra yako iconnect na fikra ya kimungu. Mungu anawaza hapa panatakiwa kuwa na hospitali, alafu una mawazo yako ambayo yanatakiwa kuconnect ili hospitali itokee somewhere. Kuna Mungu anawaza hapa panahitajika kuwa na shule nzuri, na Mungu anataka kuachilia mtu mmoja atakayewaza juu ya shule na aconnect with na yale mawazo ya kimungu. Sasa shetani ana vita ya kuhakikisha fikra za watu zinapofushwa.